Na mtazamaji, shukran sana kwa kusalia nasi. Hii ni KBC Channel 1. Kama ndo mwanzo unajiunga nasi, awamu ya kwanza ya matangazo ya Kiswahili imekamilika. Sasa tunaingia katika awamu ya pili ambayo ni majadiliano kwenye kipindi cha Tamrini, ikiwa hii leo tunaangazia siasa na wanawake. Mtazamaji, studioni siko peke yangu, niko na mgeni wangu ambaye nitakuwa namtambulisha hapo baadaye. Mimi naitwa Zainab Said. Kwenye mitandao yetu ya kijamii, kumbuka pia unaweza tufuatilizia na pia kuacha ujumbe wako tu tuweze kujua ni yapi ulionayo kuhusiana na mjadala ambao tunajadili hii leo. Kwa hivyo at KBC Channel 1, fanya kutembelea mitandao hiyo. Kama bado huja like na kufollow, fanya hivyo ili tuweze kusoma ujumbe wako na pia kufahamu tu wewe KBC unaipata ukiwa wapi. Ni takriban dakika 30 za majadiliano na tunakusihi wewe pia uwe mmoja wetu. Na moja kwa moja nitamtambulisha mgeni wangu hii leo. Karibu sana katika studio zetu za KBC. Na mnaomba tu jitambulishe wewe ni nani, na hii leo katika mjadala wetu huu wa wanawake na siasa, mchango wako ni upi?
Asante sana Zainab. Kwa majina naitwa Sylvia Mulama na mimi ni mkaaji wa hapa Westlands na nagombea kiti cha Westlands, mbunge wa Westlands, na nimekuwa kwa kiwanja tangu mwaka uliopita na tunaendelea vizuri.
Naam. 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 Naam.
Tunashukuru ya kwamba wamama tumejitokeza na tunataka kubadilisha mjadala wa politics, tuone tutaielekeza namna gani.
Naam.
Yeah.
Unasema kwamba wanawake wamejitokeza kwa wingi wakati huu, na pia takwimu zinasema hivyo kwamba wanawake wamejitokeza kwa wingi.
Yes.
Wewe kama Sylvia, ni mambo yapi ambayo yalikusukuma wewe kujitokeza kuwania ubunge katika eneo la Westlands?
Haswa ni yale matatizo ambayo kina mama wana experience kwa kila siku, wakiamka asubuhi, shida ni zile zile. Mama unajua shida yake ni familia yake, mtoto wake ameenda shule, shule gani ameenda, na pia kijana wake kama amemaliza shule, amehitimu kwenda kwa college, ni college gani ameenda na iko ama haiko. Kwa hivyo hizi changamoto zimenifanya kuangalia ya kwamba kuna changamoto mingi ambazo mama wanapitia, lakini wamevumilia. Kila mwaka wanasema wacha tuombe Mungu atatusaidia, lakini imefika wakati lazima pia sisi tusonge mbele, tuji represent sisi wenyewe kule kwenye bunge, kwa sababu ukiangalia hata kama ile 2/3 gender rule haijawahi kutimizwa kwa sababu hakuja kuwa na ile willingness ya kusema ya kwamba wanaume wenzetu watajitokeza waseme sawa, lazima tuwapatie their 2/3 gender rule. Lakini tukijitokeza wenyewe tufike kule, tutajisimamia wenyewe. Lakini haswa ni yale mahitaji ya kina mama ambayo ni ya kindani ndani, ambayo ni mama tu anaelewa. Lakini sio mama tu anaelewa, pia inatakana tutoe politics kwa hizo, tuweke leadership.
Naam.
Uongozi ndio wa muhimu sasa. Watu wamechoka na maneno ya politicians kuongea, watu wanataka viongozi. Na wakina mama tukijitokeza kukuja mbele, haswa inakuwa ni uongozi as opposed to politics, kuambia vitu watu mambo ambao wanataka kusikia, lakini ikifika kwenye bunge hautekelezi yale ambayo ulisema utayafanya.
Naam. Umesema kwamba elimu na msukumo wa kuhakikisha kwamba wanawake wanapata maslahi yao kiurahisi katika eneo hilo ambalo limekufanya wewe ukajitokeza.
Na kiusawa
Je, kabla ya kuanza kuwa na wazo la kuwania umekuwa ukifanya nini kuhakikisha kwamba pia hili linaangaziwa?
Mimi nimekuwa support pillar ya kina mama wale ambao wameathiriwa nyumbani, domestic violence, na nimekuwa nikisimamia pia vijana both wasichana na wavulana wale ambao wanataka kuendelea maisha, masomo yao.
Naam. Naam.
So nimekuwa kama mentor, na hiyo mentorship imenifikisha mahali naona ya kwamba tuko na watoto wetu ambao ni vijana na ni wazuri sana, both wavulana na wasichana.
Naam.
Wanataka kuhitimu, wanataka kuangalia vile watajielekeza kimaisha, kielimu, michezo, lakini hawana ile usaidizi haswa ya kuwaleta pamoja, kuambia hii ndio njia tutakayotutumia ndio ufike mahali unataka kwenda. Na ukiangalia pia kwa uongozi tuko na ile pesa ambazo zinakuwa allocated kwa mbunge kila mwaka, lakini hizo pesa hazitumiwi kwa ile njia inafaa zifikia hawa, ndio sasa kama community wapate kuendelea, wapate kunawiri, kama ni kwa sport, kama ni kwa masomo na kama ni pia kwa kikazi.
Naam.
Sasa unakuja unasema ya kwamba tutafanya namna gani? Ndio nikachukua hii fursa kusonga mbele Mimi na experience yangu ya kutoka kwa corporate, kwa sababu nimekuwa kwa corporate na mimi pia ni mwanabiashara, na nikiangalia nasema hawa watoto wote ni wetu, hawa kina mama ni wenzangu, hawa wazee wanaumia, wanaumia na wako na mama kama wenzangu, kwa sababu mimi, kwa hivyo mimi nikijitokeza nitahakilisha wote.
Naam. Naam. Naam.
Nitahakikisha kwamba kama ni wazee, kama let's say in our case kwa hapa Westlands,
Naam.
tunaangazia 24 hour economy.
Naam.
Tunataka tulete industries zingine tuongezee zile ambazo zitafanya watu wafanya kazi 24 hours.
Naam.
Na pia wale wa soko tupatiane security, tupatiane enough electricity, watu waweze kununua vitu mpaka saa 4 ya usiku, saa 5 ya usiku.
Naam.
Ndio sasa pesa zianze kuingia kwa mfuko.
Naam.
Na wale vijana tuwajengee polytechnic ambayo hawajaipata kwa muda mrefu na ambayo inatakana ikuwe imejengwa mpaka saizi hapa kwa constituency ya Westlands, wapate hiyo college, waende college wahitimu. Wale wa sports ni nini wana lack, ni nini hawana, tuwapatie pia nini sports zao, tuallocate pesa ambazo watafanya nini, itawasaidia kunawiri, na pia tuwajengee hizo facilities wawe nazo, wao vijana wanawiri.
Naam.
Na wale wanamaliza college tuweke aside funds ambazo wanaweza kuanzisha nini tu biashara twao tudogo tudogo, na tu boost pia wamama ambao wako nyumbani wafanye nini, warudi kazini.
Naam. Naam.
Kuna wasichana wengi ambao wako katikati ya miaka 15 na 22 wako na watoto kama watatu na wanakaa hapo na hawajui mahali pengine pa kwenda. Pia hao tuwaangazie, tuwarudishe kwa hizi colleges, wamalize wahitimu, tuwasaidie na kuanzisha biashara kwa groups, alafu pia tuwasaidie na daycare, kwa sababu hiyo ndio changamoto yao. Sasa unaona kama mama unakuja kwa ile level unaelewa ni nini haswa itasaidia huyu mama kutoka hapa aende kazini, alafu ajisaidie na pia mtoto wake asaidike.
Naam.
Ni nini itasaidia huyu mama na watoto wake kwa nyumba, angalau watoke wampatie ile fursa ya kutoka kwenda kutafuta kazi. Na pia mzee atoke kwa nyumba aende ajoin hiyo 24 hour economy ajisaidie, kwa sababu basic ni njaa.
Naam. Naam.
Njaa, watu wanatupwa nje leo, hawajalipa rent, vijana wasichana hawajaenda shule, kwa hivyo wanaelekea hivyo, alafu anaenda anaolewa, kama ni kijana anaanza madawa ya kulevya saa zingine. Lakini wale wazuri huwa wanaingia kwa sports, lakini huwezi kuwalaumu, ni kwa sababu hatujajipanga vizuri kama leadership.
Naam.
Yeah, na nikiongelea mimi naongelea juu ya Westlands. Na lakini ni shida ambazo ni changamoto country mzima ya ambayo sasa inatakana hii msimu ya 2022 tuangazie ni nani tunachagua.
Naam.
Uangalie sana sana MCA wako, uangalie sana sana MP wako. Kama hatatimiza kazi, tafadhali achana na yeye, kwa sababu ni huyo ndio anabeba maisha yako, MCA na MP wako.
Naam.
Governor ako mbali kidogo, governor ni kuangalia development ya county mzima.
Kaunti nzima. Naam.
Yeah.
Naam. Ni mawazo bora sana hayo ambayo uko nayo katika kwa wenyeji wa eneo la Westlands. Sasa tuvuke mpaka kidogo tuangazie bodi ambayo itakuwa inaendeleza shughuli nzima ya uchaguzi. Zimesalia takriban siku 25 tu kabla Wakenya waelekee debeni kuwachagua viongozi wao ambao wangewataka wawakilishi. Je, wewe una imani kwamba bodi hiyo iko tayari?
Iko tayari, na mimi ningependelea kwamba wanasiasa waachilie hiyo bodi ifanye kazi yao, kwa sababu unajua tuko na hii culture hapa kwa nchi yetu ya Kenya, tunapenda sana kuongelea maneno ya ministries na hizi independent bodies. IEBC imechaguliwa, wako na mpango yao, wamekuwa na miaka 5 ya kujipanga, lakini wakati ikifika ambao hawatufanyii kazi, hatuhusiki nao. Ikikuja sasa wanataka kutufanyia kazi, tunaanza kusema hala hawajafanya hii, hawajafanya hii, watafanya hii. Hao wako na mpango yao, wanaendelea. Kuna a lot of interferences, lakini watu wawawache wafanye kazi yao. Sisi kama wanasiasa tuache IEBC itimize mandate yake ambayo ni kuhakikisha kwamba elections zinatendeka tarehe 9 huu mwezi unakuja wa Agosti, na itakuwa free and fair, hakutakuwa na violence, na ule mshindi atatangazwa kama mshindi, kwa sababu hata wale wanasema ati oh, ule ataibiwa kura, huyu anaibiwa kura. Kura haibiwangi na IEBC. Ni wenyewe tu pale kwa ballot wanaenda, mara stima inazimwa, wenyewe wanafanya mchezo na kandanda pale. Saa zingine hata wanavuruga mpaka watu wa IEBC.
Naam.
Kwa hivyo wale ambao wanagombea viti wakuwe watu waaminifu, wajue ya kwamba kama wananchi wamekukataa, tafadhali wacha kiti, nenda nyumbani, wacha wananchi wachague. Kwa nini wananchi wachague mtu mwingine na wewe uende kuiba kura kwa sababu wewe ni bwenyenye?
Naam.
Inamaanisha kwamba wewe uko na roho mbaya sana, uone watu wengine kama ni wanafaa hii Kenya, ni wewe peke yako unafaa.
Naam, shukran sana kwa hilo. Ni kweli kwamba wanasiasa wanapaswa kuiwacha tume hiyo kuendeleza majukumu yake.
Yes.
Tukiangazia tu mjadala wetu wa hii leo ambao tunaangazia siasa katika wanawake, tukisalia katika bodi hiyo, je, unahisi bodi hiyo iliwapa wanawake nafasi sawa tangu kuanza kwa mchakato huo hadi hivi sasa ikiwa imesalia siku 25?
Kabisa.
Naam.
Wamefanya kazi mzuri sana. Mimi mwenyewe nime participate ama nimeattend different programs ambazo wana organize wenyewe. Sisi wamama tuliitwa haswa, I think ilikuwa wiki 2 zilizopita, wamama tuliitwa wale wako Nairobi, tukawa pale Azua Towers, inaitwa Pride Inn Hotel. Tulikuwa wamama wengi sana wale wanagombea viti Nairobi, na tukaelimishwa mambo ya siku za mwisho hizo, mahitaji ya hizo siku za mwisho, mahitaji ya siku ya elections yenyewe. Kwa hivyo wamejaribu ku make sure sisi kina mama tunaangaziwa vizuri, na pia wakahakikisha ya kwamba ile list ambayo parties walikuwa wanapeana ya final list imebalance na hiyo 2/3 gender rule, kwa sababu wengine walikuwa wameshatuma wameweka wanaume wengi, wanawake walikuwa wanapewa changamoto ya kupatiwa ile nomination certificate, lakini walisimama kidete wakasema ya kwamba lazima hawa kina mama mwaweke kwa hii list, kama hawako kwa nini mmewatoa?
Naam.
Kwa hivyo wale wa mama, most of them wale waligombea viti kuanzia mwanzo walipata nomination certificates zao, na sasa tuko hapa, tuko tayari kwenda kwenye debe. Sasa wacha wananchi wachague, wacha wanaume waache kusukuma kina mama kwa kiwanja, waache kututumia nini goons kutufukuza kwa mikutano kwa sababu wanataka kiti.
Naam.
Unajua kama mama anaongea vizuri na mama ako na agenda mzuri, inatisha hawa wanaume kidogo.
Naam. Tusalie tu hapo hapo kwenye siasa na uchaguzi. Kumekuwa na mazungumzo kwamba pengine kwa hasa kwa vyombo vya habari kwamba hawawapi wanawake nafasi kujielezea zaidi, lakini pia kwenye mikutano ile ya kisiasa ukienda sana sana wanawake watasimama tu wasalimie, pengine acheze kidogo kwa nyimbo, alafu anaketi chini. Sasa inakuwa hata vigumu kwako wewe kuja kuelezea alikuwa anasema nini. Je, hili wewe kwako unalichukulia vipi, hasa ikiwa ni mpira ambao unarejeshwa kwa wanawake kwamba ukipewa ile mikrofoni kama vile wa kiume wanavyofanya, uza ajenda zako?
Kwanza muhimu ni kwamba kuelewa huku nyuma, behind the scenes, tumekuwa na a lot of support from different groups. Tumekuwa na Oslo, tumekuwa na FIDA, wametutrain sana. Kama mimi nilifanya different cohorts, 3 cohorts na Oslo Center, ile ya leadership na hizi politics za Kenya na vile tutajipanga na vile tutaelekeza. Kwa hivyo tumepata hiyo support na tukakuwa aware vitu fulani zinaweza tendeka kwa political party yako.
Naam.
Lakini ikafika mahali sasa inakuwa ni wewe peke yako na political party yako. Sasa IEBC ikakuja pia ikasimama ikasema lazima party ifanye nini? Ifulfill your 2/3 the gender rule. Wakatusupport hapo. Sasa tumekuja hapa mbele, sasa imebaki sisi na political party. Lakini sasa mimi nikiwa mwanachama wa ANC, tukiwa kwa Kenya Kwanza, mfumo wa Kenya Kwanza Alliance.
Naam.
Kenya Kwanza Alliance will sign charter last month ya kupatia wanawake 50% provision. Inamaanisha ya kwamba any tukishapita hivi kura, positions zote zitakuwa 50% wamama wanachukua na youth na pia wazee wanapata. Kwa hivyo unaona sasa hiyo imetupatia plain level ya kusema ya kwamba pia sisi tumewekwa kwa meza, pia sisi tuko kwa meza.
Naam.
Na ikikuja kwa hizi rallies vile unasema tu wamama wanafukuzwa ama wanaambiwa wasiongee, yeah, nasikia imetendeka, lakini kwa in my own experience nimekuwa na hiyo kuamini kwamba pia mimi ni I'm worthy to speak. You know, nikisimama hapo lazima unione na ujue ya kwamba hajakuja hapa kupeana smile na mcheko pekee. Amekuja kuongelesha watu wake.
Naam.
Na tuko na agenda, kama mimi niko na agenda mzuri, na ni most cases nikienda mahali watu wanataka kusikia ni nini anatuambia, ni agenda gani nataka kutoka kwa mdomo wake. Kwa hivyo tumepata hiyo support, lakini kuna areas zingine ambazo kama ile nominations wamama walikanyagwa tu, wengine wakanyimwa certificates bila kujua ni kwa nini, na inaenda hivyo na inaenda chini ya maji na inaisha hivyo. So kuna hizo scenes zimetokea, lakini mimi nashukuru ya kwamba kuna zile political parties ama alliances ambazo zimeweka wanawake mbele kama yetu.
Naam. Naam.
Yeah.
Umetaja kwamba wewe uko chini ya mwamvuli wa Kenya Kwanza. Kumekuwa na kura za maoni ambazo zimekuwa zikiandaliwa na kampuni mbalimbali. Je, wewe kwa mtazamo wako unakubaliana na kura hizo za maoni?
Sio sana, kwa sababu in most cases unajua kura za maoni ni mizuri kama both parties wako wana participate.
Lakini wewe ukienda peke yako ufanye kura za maoni juu yangu Westlands na utafute mahali padogo tu na upate hiyo maoni, haitakuwa imechangia kila mtu. Kwa hivyo haijakuwa ukweli, na sisi track record ambayo tuko nayo na ile kura ya maoni ambayo imetokea internally, Kenya Kwanza iko 65% up on Azimio. Kwa hivyo hiyo ndio sisi tuko nayo, lakini hiyo ingine pia waendelee kufanya kazi yao. Debe itaakilisha. Debe itaakilisha kwa sababu hakuna haja tuongee mingi sana, na kuna mwananchi mahali amesema mimi huyu simpigii kura, nitapigia ule kura. Huwezi kumzima na kura ya maoni.
Kwa hivyo unahisi kwamba kura hizo hazina ukweli, lakini si dhana ile kwamba tu kwa sababu mimi haijaniangazia mimi kwa uzuri ndio maana sitaki, ama unahisi kwamba si kweli kabisa?
Sinahisi si kweli kabisa. Kuna a little bit of biasness na inafanywa, unajua mtu yote anaweza amka na aifanye, na pia kuna wale ambao ni professionals wanafanya, lakini hao professionals wali involve both parties, wakasema hey, Azimio sisi tunataka kufanya hii poll, Kenya Kwanza sisi tunataka kufanya hii poll, alafu nyinyi wote wamwauliza kwa meza na mnaenda kuifanya wapi, tupatie sample. Kwa sababu kuna kuanga na sampuli, sampuli na kuanga different regions, different people,
Aha, na mara nyingi huwa ni Kenya nzima.
ni Kenya nzima.
Naam.
Lakini sasa ukisema unaenda kufanya alafu uende ufanye Kwale peke yake, ukuje utuwekee hapo, ama uchukue watu wa Nairobi kidogo, umechukua Eastlands haujachukua Westlands, ama umechukua Mombasa, umechukua hii side ingine ya Mombasa, umwacha kule kwingine, hujapata hiyo balance.
Lakini wakitoa ripoti hizo wanaoandaa wanasema kwamba katika mfumo ambao walitumia waliwahoji wa Kenya ambao ni wa Kenya, Kenya nzima ambao wameulizwa maswali.
Ina depend hiyo zone. Yeah, ina depend hiyo zone kwa sababu mimi mwenyewe nishafanya hiyo statistics. Lazima kama unasema ni Westlands, lazima ikuwe kwa kila ward, na kwa kila ward lazima ikuwe around each polling center. Wamefanya hivyo kweli? Na walitekeleza hiyo vizuri kweli? Na hawakuwa na biasness ndani yao. So ina depend na pia hiyo kampuni ni nani wanapenda. Unajua Kenya tuko na a very open politics. Kila mtu ako kiwazi anakuambia, ah, mimi hapo mimi napenda huku, mimi sipendi huku. Even though anatakana akuwe neutral.
Lakini ndo dhana ya demokrasia, tunafaa tuachiliwe tufanye maamuzi yetu sisi wenyewe.
Kabisa kabisa.
Lakini yote tisa, msema kweli anakuja tarehe 9 mwezi Agosti.
Msema kweli ni tarehe 9. Yes. Yeah.
Tukiachana na hayo ya kura ya maoni na uchaguzi, wanawake wanajitokeza kama tulivyosema kwamba wamejitokeza wengi kwa sasa hivi kujitokeza kwamba kupiga kura. Tunatumai kwamba itakapofika tarehe 9 mwezi Agosti, itakapopiga kura, wale pia watakaotangazwa washindi, idadi ya wanawake itakuwa imeongezeka zaidi.
Yes.
Ni matumaini yetu sisi sote.
Yes.
Lakini turudi kwa mpiga kura. Je, wanawake wanawapiga jeki wanawake wenzao ambao wanawania uongozi?
Ah, sidhani. I think wamama pia kule nje wameamua kwa sababu pia hawa wamekasirika. I mean, nikiongelea constituency yangu ya Westlands, wamama wanasema hapana, wakati huu tunajaribu mama. Wakati huu wacha sisi wenyewe tujisimamie kama kina mama, kwa sababu tumechoka. Hawa ndugu zetu wameenda kwa ofisi, wanapewa cheti, wanapatiwa pesa ya kufanya kazi, lakini hatuioni, hatuifeel, haifiki kwetu. Sasa wacha tujaribu mama, hata wazee, hata vijana, wacha tujaribu mama wakati huu, angalau labda mama ataleta mabadiliko, kwa sababu mama ni mlinda nyumba, mama ni mlinda watu wote, mama ni mpenda watu, mama hataki kusikia mwingine akilia. Ndio utasema oh, okay, kuna mama wengine wabaya, lakini majority wa mama ni kusimamia watu wote. Kwa hivyo watu wengi wame open up, na siwezi sema ati wamama wanapiga wamama wenzao, hapana. Hiyo I think hiyo msimu imeisha. Sasa imefika mahali ya kwamba ku agree na kuna hiyo consensus kusema ya kwamba yenyewe, hold on a minute, mbona hatujafikiria kina mama? Mbona hatuja consider kina mama kuwaweka hapa? Kwa sababu sasa unaanza kuangalia vile some industries zimeperform well, kama mama ule wa EABL amefanya kazi.
Naam.
Ehe. Kuna wale wa mama ambao wamefanya kazi mzuri sana. Kuna wale walituendelea mbele kama the late Wangari Maathai, kina Zipporah Kittony, wamefanya kazi yao, wametekeleza vizuri. Kwa hivyo ukiangalia hizo nini examples, unasema yenyewe sasa kina mama wako tayari. Na ile maneno walikuwa wanasema, oh, kina mama ni flower girls, kazi yao ni kuchaguliwa tu na kwenda kukaa kwa parliament na kunyamaza. Hapana, hiyo wakati imeisha.
Naam. Aha, nitakuuliza tu swali hili. Ndio wanawake wamechaguliwa kwa sasa hivi, tuangazie kwa mfano visodo ambavyo vinatumiwa sana sana na wanafunzi shuleni kule. Kwa sasa hivi bado vinauzwa, kama hata vinapeanwa na shule, japo serikali imejitahidi kuhakikisha kwamba vinapeanwa.
Yeah.
Na kulikuweko mjadala kwamba viwe vinapeanwa bure.
Yes.
Kumekuwepo na wanawake bungeni. Je, unadhani ni nini ambacho kimefanya wanawake hawa hawajaunga mkono ama hawajalitilia maanani hili kuhakikisha kwamba vitu hivyo, visodo hivyo vinatolewa bure kwa wanafunzi kuwasaidia tu wanawake wengine ambao ni wanafunzi katika shule?
Yeah, siwezi kuwaongelea kwa sababu sija interact nao vile vizuri kujua ni kwa nini hawakutekeleza hii mjadala kuensure ya kwamba wasichana wanalindwa vile wanatakana walindwe wasichana wetu wa shule. Lakini nikiangazia tu ni kusema ya kwamba wale ambao walichaguliwa walikuwa na ile moyo ya kuhakikisha ya kwamba wameenda kuwakilisha mwananchi, ama walienda tu kwa sababu walifikiria ni parliament, wacha niende. Lakini pia kukufika kule, unajua there's a lot of lobbying kwenye bunge. Kwa hivyo ukifika kwenye bunge kama hamna majority, pia inakuwa ngumu sana. Kwa hivyo sasa vile tumejitokeza hivi, tukikuwa hata tufike hiyo, kama hatufiki 2/3 gender rule, at least hata tufike ile inawezekana, kama ni 50% at least, kama sio 50% tukue at least 45%.
Naam.
Tukifika hiyo threshold sasa inakuwa rahisi kina mama sasa sisi kuongelesha wale counterparts, male counterparts, kuambia tafadhali ni support kwa hii mjadala, tafadhali ni support kwa hii mjadala. Lakini pia kuna ile general neglect, ile ya kusema ya kwamba kupuuza. Wewe umejua ya kwamba hii mjadala walisema ya kwamba hawa wasichana wetu walindwe, wapatiwe nini free of charge na wasikuwe nini charged. Lakini hapa katikati kwa hii supply chain ndio mambo inaharibikia hapa chini. Sasa labda ule hata mbunge kule juu hajui nini inatendeka hapa katikati ndio ifikie wasichana. Naelewa. Kwa hivyo sasa inatakana leadership. Uko in control of what you are doing. Kama mimi sasa constituency yangu Westlands, wasichana wangu wanalindwa vizuri, vijana wanalindwa vizuri.
Naam.
Mimi mwenyewe nitakana niende nikuwe in touch nao, sio kutuma watu kwenda kuniulizia. Niko na miguu na niko na mdomo. Surely ni constituency. Itakushinda namna gani kuamka asubuhi kwenda kuangalia shule fulani, kuinterview wasichana wachache, kuambia mnaendeleaje, nilituma nini zenu, mlipata, kulienda namna gani? Na watakwambia. Kama hawajapata watakwambia tulipata lakini tuliuziwa. Then you deal with it. But tunakuanga na ile shortage of concerned leadership. Ile bora mumepitisha mnaachilia. Ni nani atatekeleza? Hakuna. Hiyo ndio shida Kenya, implementation process inakuanga shida sana.
Naam. Na unadhani nini ambacho kinafanya wakifika kule wakumbuki yale waliokuwa wakiahidi? Kwa mfano wewe sasa tare unatuahidi mambo mengi tu kwa wanza kwa wakaji wa Westlands, lakini ukishachaguliwa uingie afisini mara mingi huwa
Kwa sababu imekuwa ni kama politics imekuwa ni kama a soft landing space for people. Na ndio kwa sababu wengine wetu sasa tumejitokeza kwa kuja kwa kiwanja. Tunataka kuonyesha ya kwamba lazima kuwe na leadership. Hatuwezi endelea hivi. Kenya itazima tukiendelea kwa hii msimu. Kwa sababu ukikuwa kwenye corporate world lazima ufanye kazi, lazima udeliver. Kama uko kwa marketing lazima udeliver, kama uko kwa production lazima udeliver.
Naam.
Usipodeliver mlango iko wazi, watakuonyesha. Mbona politics mtu hawezi onyeshwa mlango?
Naam.
Ni kwa sababu umeshachaguliwa, umeshaingia, ni 5 years. Wale walikuchagua hawana nguvu, hawana vile watakutoa.
Nguvu, naam.
Lakini mimi naambia wenzangu, naambia ni 5 years, lakini 5 years sio lazima iwe miaka 5. Mnaweza mtoa.
Naam. Katika sekunde za kuhesabika tu, kinyang'anyiro cha Westlands bunge kimevutia wengi tu, wengi wakiwa ni wale wenye nini, wanaume.
Yes.
Wewe ni mwanamke, unawaahidi nini wenyeji wa eneo hilo iwapo wataamua kukuchagua wewe tarehe 9 mwezi Agosti?
Yeah. Mimi kuahidi watu wangu wa Westlands ni kitu moja, partnership. Tufanye kazi pamoja. Ofisi iwe wazi, cartels zitoke, watu wa kufungia milango watu watoke, alafu mtu aingie.
Tukuwe na kamiti ambayo inachukua kabila zote, tunakaa kwa meza including religious groups. Sisi wote tuna decide pamoja. But most importantly ni kuangalia ya kwamba tutatoa Westlands namna gani kwa hii level kwenda juu. Tusiangalie zile pesa za CDF kidogo zinaingia na zile za bursary. Hiyo ni kionjo tu ya government kusema tafadhali anzia hapa. Lakini mimi kama MP tujenge kuanzia hapo, to improve, tujaze kikapu.
Naam.
Ndio tutengeneze hiyo 24 hour economy, ndio tujengee watoto wetu college, ndio tujengee watoto wetu sports center, ndio tutoe young mothers kwa nyumba waende kazi, ndio tutoe wazee kwa nyumba wapate kazi, na hivyo hivyo will it spin.
Naam. Shukran sana Sylvia Mulama, na sisi tunakutakia kila laheri itakapofika tarehe 9 mwezi Agosti. Tutakuita tena uje sasa utuambie umeingia bungeni unafanya nini.
Asante sana, shukran.
Amin. Na mtazamaji, imekuwa ni mazungumzo kwenye Tamrini hii leo, ambapo hii leo tulikuwa tunazungumza kuhusiana na nafasi ya wanawake katika uchaguzi.
Amen.
Kumbuka zimesalia siku 25 tu taifa liweze kwenda debeni kuchagua viongozi ambao watawawakilisha katika muda wa miaka 5 ijayo. Mimi ni Zainab Said, nasema shukran sana kwako wewe kwa kusalia nasi hadi tulipoanza hadi kufikia hivi sasa.